Na ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 Afrika Mashariki, na huku unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So hii ni Baraka1 TV, na pia ili kupata matokeo mengine tembelea Baraka1 TV Channel 2. Andika tu Baraka1 TV Channel 2 iko YouTube na utapata matukio mengi sana. Pia usikose kushare kule na kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV Channel 2. Ndugu zangu, ni muda mzuri ambako tutakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya ndugu zetu na hii yote inatoka kwenu nyinyi ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. Ila kabla ya yote, kwanza nilikuwa niko na machache ambayo nataka niyazungumze. Na machache haya ni kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu kupata chakula ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa ajili ya mawasiliano mengine na kupewa nini modality nini kinafanyika ili kuweza kuchangia katika hii operation. Ndugu zangu, tuko tunapigana kwa ajili ya taifa. Tuko tunasimama kwa ajili ya taifa, na kwa kuwatia nguvu ni kwamba yote ambayo wameyafanya M23 ndani ya mji wa Bukavu, hiyo haitaendelea. Na yote ambayo wako wanafikiria kwamba wanaweza kuja Uvira kushuka Fizi, hilo wala halitafanyika. Sawa, M23 wataondoka Bukavu, Idayeri wamekwisha kuanza kuondoka Bukavu. M23 hawatatia pua zao Uvira, M23 hawatatia makwato yao tarafani Fizi. Wanajua nini ambacho kitakuja baada ya wao kushuka huku. Wanajua nini ambacho kitakuja baada ya wao kushuka huku. Kwa hiyo hamtakiwi kuogopa, hamtakiwi kukata tamaa, mnatakiwa kusimama strong, simameni ngangari ili kuweza kutetea taifa hii. Hii taifa sio ya mtu, ni taifa letu sisi, na sisi ndio tunapigana. Hauwezi kubali kwenda kuwa mkimbizi. Unajua maisha ya ukimbizi jinsi yalivyokuwa. Ukimbizi jinsi unavyokuwaga. Ukimbizi ni mbaya. Ukimbizi sio mzuri. Mkimbizi ni mtu ambaye hana thamani mbele ya macho ya wenye nchi yao. Eske mnajua vile? Kama mnajua hivyo, ni lazima kupambania taifa. Ni lazima tupiganie taifa hii ili tuweze kuimaliza. So tuwasikilize mitazamo mbalimbali ya watu wanasemaje kuhusiana na yote ambayo yanatokea chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote ambao mlikuwa mnaniulizia na kunitakia heri kwamba nimepotea bwana, nini kinaendelea au sikiki huko wapi? Ilikuwa ni mipango ya mambo ambayo yako yanaendelea huku. So inabidi kwanza mambo yaweze kwenda hivyo, lakini kuanzia hivi ni vigongo kama kawaida. Dozi iko pale pale. Dozi iko pale pale. Tuwasikize hawa afu tuje tumalizie.
Ok, bonjour, bonjour Beni, Butembo, Lubero, Masisi, Walikale na Goma na Bunia. Vraiment hapa hakuna tena maneno ya kusema no vita Tshisekedi tusahawe kwanja Tshisekedi kutoka Kinshasa kukia tusauver. Au grand jamais Tshisekedi hana tena mamlaka kwa hiyo wakati. Inabidi sie population ba Butembo, kila population bampatie arme yake akwenda munyumba. Ile njo tunalomba gouverneur wetu wa Beni mwenyiko Beni mwenye malgré capitale kasharudia Beni. Wenye Dengo alikuwa anasema ni kweli bwana. Wando na capitale ka Nord Kivu kamerudia Beni. Bon, que ton âme repose en paix, mon frère Delcat Idengo, ami de la liberté. Sie tunasema population ya Butembo hivi. Tunasema hivi, kila population wote aziandae kwa mapambano, hatutarudia nyuma mpaka tutasonga mbele. Wapatie kila mtu arme na munition yake ya reserve nyitakuwa munyumba Beni Butembo. Sie tunafaa sacrifice juu ya bandugu wetu wenye beko nakufa kila siku. Omwe na sie tutakufa na tuko ku ligne de front na tuko na zigombani yako. Chenye tusahawe Tshisekedi o president na biso aza na Rwandais. Eske kolonga masolo ye akende kobunda na ba Rwandais? Eza ba beau-frère na ye, tobosana te. Soki tomoni kaka bitumba wana basabote yango. Cause ezali wana bayebi bien. Nyakeru aza Rwandais.
Aza kuna pe na ba Rwandais ba beau-frère na ye, bango nde bazo diriger ye. Mais biso eza kaka cascade na Butembo. Soki ba M23 baza ba mobali bakota, tozozela bango. Soki gouvernement pe eboyi kopesa biso minduki, biso toko lukango na par force, na force na biso. Ah, hapa hakuna tena muda ya kuoneshana mameno. Ni mbele mbele. Beni Butembo tuzitarishe muvita mufro. Iko nasema oh Nord Kivu D, Nord Kivu E. Tunajua Nord Kivu ni moya, ni E, hakuna D, hakuna 3, hakuna. Le Congo restera indivisible. Hakuna mwenye atagawaka Congo. Jamais. Jamais. Ile nyo tunaongeza hapo. Jamais. Ami de la liberté. Tutasonga nao mpaka mwisho. Hawataweza. Na sie population ya Butembo, kama uko Kinshasa, kama uko wapi, mwenye ni munande wote. Wakati imefika, obuli mundu anabe, kila mtu azigombanieko. Hakuna tena vya kusema oh hivi na hivi na hivi. Butembo tukwe chonjo, yenye itakuwa inakuwa kenye mujue kwa hii wakati Butembo, dunia yote inajua gizi pale njo kuko force ya mwisho, na pale kukekwa tombe basi Kongo yote naenda pale Butembo njo kuko force ya mwisho. Na mimi nagizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wa mababu tutaweza, hakuna chenye kitashindikana. Okay, sie wote tukue kenge, tulale nje. Mimi niko hapa Butembo sur terrain, mais niko nalala nje, kila kitu M23 ataingia. Gouvernement kama inakatala kutupatia mabunduki, tutazitafuta mforce yetu. Okay, le Congo restera indivisible. Ami de la révolution.
Ndugu yangu, mali imefika, wacha Mungu tu apiganie Kongo, sababu nimefuata ile formation ya wazalendo. Mungu anaweza tumia mtu yoyote, si lazima FARDC. Mimi hata ni kama kuna jeshi ni dharau ni ya FARDC, hata sitaki. Nikiona kitu chochote tunafanya hiyo. Alafu tena Kabila anakuja pale unaongea na FARDC. Kabila alikuwa anataka auliwe pale, wangemuia pale. Pale vile ndio wangeuya takataka ya mtoto hiyo. Huyo ndio ametuzisia Republique, si hakuna mtu mwingine. Decision walisema tienda atakuwa president pande hiyo. Manda kukabalkanise hii Republique. Lakini hawataweza. Mungu ndiye anapeanaga. Yeye manda yake iliisha, yeye aendelee. Hakuna kitu aliwacha nchi ikiwa matope, ameacha nchi hakuna kisoda. Sasa hii anatoa pesa yake aende ya corruption. Na bandugu yetu ndio wale watu ya njara, angalia sasa hii. Watu wanafurahia Wanyarwanda akiongea pale Bukavu. Mimi nishamwambia gira yangu pale. Nimeambia mere pale, mimi Goma X, hamtaki kuniona. Kama nitakuja Goma, hii ni Goma ya Wakongomani, lakini ya Wanyarwanda mimi nimetosheka. Sikuji. Sikudanganyi, sikuji. Bana, Monsieur journaliste, mimi niko na nilishanunua ka parcelle kitambo huko 2015. Niko na pesa yangu tatu, 50 fois 3. 50 fois 3. 50 fois 100, 50 fois 100, vipande tatu. Niko nayo hapa Nairobi. Na si Nairobi karibu ni kama 40 km kutoka Nairobi. Kotea Wakamba huko. Achana na hii vita ya disorder ya Kikongomani, wacha wakae na republiki yao. Mimi hata sikudanganya kama kuna kitu nachukia. Mnyarwanda cha ai hapana. Ile kutafuta Rwanda inakuja kwetu. Mimi si wa huko. Nishaambia veti yangu moja iko pale Goma. Nimemwambia yule ananifuata, naambia ambia wale wengine mimi huko mtaniona. Mnione Kongo. Kama nitakuja mimi kwanza si nikamwambia hata mimi sikujagi huko, mimi na upatriot anauzishaga kamio yake ndio yeye ndio kamio ni yake na mizigo ni yake. Zile pombe za makalikali akiona zinataka kuexpire nimebakiza simwa analetaka pale Gisenyi. Mimi tabaki pale Gisenyi, hata si telefone mtu. Sitaki mtu akuje anisalimie hapo. Ah, watanigundua sitaki. Wanakuja mimi nateremsha, mimi naenda. Mimi napiga na beba na mimi nimeenda. Kwani uko wapi? Naambia nimetoka Gisenyi. Sio sitaki. Sitaki, mimi sitaki disorder. Mambo ya Kinyarwanda hapo sitaki. Ah. Republiki inaenda kimandazi hivyo. Bwana ndio nafurahia pale. Kama hata huyu pia nimeona akicheza cheza pale Ruzuzi Day. Mungu wangu we, wakanyabu kavu. Hey, ya, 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 ya.
Unafikiri watatawala? Miezi 5, mwaka moja wanaanza kuroga, wanapewa sumu matakataka, kupewa makaruo hapa. Sisi tunajua Watusi bwana. Ile tu tutaombea tu Yakutumba Mungu amlinde. Hakuna mtu atamfanya kitu, bora tu kama Babembe wanakuwa nao wa corruption kama bashi basi bataelimine vile huyo. Kama watu ya Uvira wako si kama bashi watu ya buro ya pesa na wivu. Bora vile wamepeana republique kimandazi. Wanaongea vile wanataka, mimi naangalia ule bwana ule wale wa soda anasema sawa, endeleeni. Mungu yuko mbinguni, atajua kitu atawafanya. Hakuna problem ndugu yangu, hakuna problem, Mungu yuko. Maana republiki inaenda, basoda wote walikuwa wakabila, sio vile anakuja anawapa pesa. Hata ule kwanza ule nimefurahi ile audio ile umeweka ule msensi ule akifadc. Hakuna kitu atafanya. Bapeti bako bien, wakikwanja wakipata wakipewa masasi, wakipewa kila kitu, wakipewa kila kitu, hakuna FARDC atafanya kitu. Eh bana, hakuna FARDC. FARDC wanauza republique. Kisa yeye kwanza akisikia wange Yakutumba akimwambia mletee minisio yake mwenyewe. Wa FARDC wapewe yao na wapewe yao. Beba na hakuna kitu itatombea hapo. Hakuna. Si Uvira iko karibu na Bujumbura na Burundi. Nimewahi kwenda Bujumbura pale. Kudecharge pale Kuralima. Si Uvira iko karibu na Bujumbura. Yakutumba hata ile watakuwa na wale watu ya Burundi pale. Hakuna kitu watafanya. Hakuna. Hakuna cha FARDC, wote ni mabandi. Hatuna jeshi, jeshi yote ilikuwa ilisharogwa. Watu wasengea buro ya pesa, watu jeshi ya kabila. Si Mungu atuondolee kabila. Eh? Yesu tuondolee kabila. Sasa ndio kabila. Atuondolee kabila na tuondolee Kagame na Museveni, hawa watu tatu watoke kwa hii dunia, watu wachie amani. Hao ndio wanatuletea ugonjwa wa Afrika hapa. Eh bana, asante bana. Nimefurahia sana. Nimefurahia vile nilikuwa natafuta nikasema la ajabu, mbona amefanya vitu kama hivi. Asante sana. Merci, sasa naweza kupata my information.
Jambo jambo kwa sheni ya Baraka TV.
Amezungumza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hivyo kuwataka magaidi hao kuondoka ndani ya mji wa Bukavu haraka iwezekanavyo.
Mimi ndugu Mkongomani natuma ujumbe huyu kwa hii sheni, msambaze hayo kwa huyu mutu niko nafata information zenu.
Inasemekana kwamba magaidi hao tayari wamekwisha kuanza shughuli zao ndani ya mji wa Bukavu, na huu ikiwa ni ushindi mkubwa sana kabla ya majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo kuwafuata na kuwatafuta kisawasawa ili waondoke, huku moto ukiwa nyuma ya mgongo wao.
Huyu mwenye iko kama mgini gani iko natomboka kufatana, iko kama Shabunda anatukana bandugu benye wa Maimai wapo Uvira wa kuchukua masila za FARDC juu ya kutetea nchi.
Kwa upande wa Uvira hiyo tarehe 15 na tarehe 16 hali ilikuwa si shwari baada ya majibizano ya risasi za wazalendo pamoja na FARDC na hivyo kusababisha raia kuanza kukimbia hovyo hovyo, huku mamia wakipanda meli na kujaribu kuondoka kwenda ndani ya mkusanyiko ndani ya mji wa Kalemie.
Yeye ni mumbafu kabisa sana, ni mumbafu kabisa kabisa. Anaonekana ule njo wadui wenyewe wanaleta M23 akuwe na nguvu mpaka leo ya kutuonea ndani ya nchi zetu za Kongo. Kwa hiyo wandugu wenyewe wa Maimai wanachukua masila na ndugu Kongomani mwenyewe nakatala kuacha silaha askari, naweza kwanza kupenda bubauwe bote bale benye biko nakimbia memi kumibeko ya nchi wenyewe wanakimbiaka vita, wanabauaka wao, wanakimbia vita, wanaenda Kalemie.
Hii ni Baraka One TV.
Kalemie njo vita iko Kalemie kule biko nakimbia, njo banaenda kugombana vita na huyu mumbafu mwenyewe nasema kama wanatoka na wanaenda vita vita, wanaenda kugombana Kalemie. Sasa niye wajeshi wa Kongo wa nchi, unatukanisha nchi za Kongo sana, unatukanisha nchi.
Unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya Baraka One TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Wenzako Peter Munga, huku ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, tukiwa tunaelekea saa 1 ya Afrika ya Kati, saa 2 saa za Afrika ya Mashariki.
Meme si guerre iko na politiki, meme si politiki ya je niveau yenye munafikiria ndugu, popote ulipo wa askari za Kongo munaleta haya mutupu sana. Nchi zote za Kongo inatukaniwa.
Na bado huko katika taarifa zetu habari zetu za mwisho za asubuhi.
Nini majeshi munabeba silaha, munakimbia nini? Munakimbia munaacha population na nani?
Baada ya taarifa zote hizo, moja kwa moja tuingie na taarifa hii ya kutoka ndani ya nchi ya Burundi.
Muachie arme zote, silaha zote mu mikono ya Maimai, waende kutetea nchi. Munaonekana nini?
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye hapa kumaliza bwana Skeleton Paul Kagame.
Amuku bakongomani huku wadui. Kagame ni nani? Kagame ni robo, si ni mutu sawa nie. Nie munakimbia mugombani, muko nakimbia nani atetee nchi sasa?
Mbele ya bunge mkutano wa hadhara, rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameapa kula sahani moja na bwana Skeleton ambaye ni Paul Kagame.
Asante sana musheni ya Baraka, tuko na kufata popote tulipo bwana.
Haya hapa maneno ya Ndayishimiye na nukuu, Kagame anacheka sana, hajui kama Watusi ni Wakristo ama ni wapagani, na mimi ni kamanda wa jeshi niliye kamanda.
Kuraji sana na wa maimai zetu wa nchi za Kongo, watutoshe haya hii yenyewe inatupakala nchi zote popote tulipo. Asante sana.
Amjambo ndugu zangu Wakongomani wote, napenda kutosha hii message na Kwa kila mtu wowote aitwaye Mkongomani anayependa kuokoa nchi yake, anayependa kuokoa nchi yake ya Kongo, akisikia message akiipuzia, yani huyo apendi kuokoa nchi yake. Lakini yule mwanapenda kuokoa nchi yake asikilize message kwa makini na aitekeleze. Sisi Wakongomani, aliyeturoga ni mzungu, na kwa njia yenye alituroga aliunda mfumo wa makanisa. Baada ya kuunda mfumo wa makanisa akatuletea sisi wana Kongo, na baada ya kutengeneza mfumo wa makanisa ikatubana kabisa na ikatubloke. Ndio maana sisi Wakongomani tuko wajinga sana, tunajua adui njoo yanakuya, lakini juu ya Ukristo tunapenda kutumikisha sana Ukristo, eti mpende adui yako, eti mpende jirani yako. Ushaona simba inakuya, lakini uko unazidi kuipenda. Unaona nyoka inakuya, unazidi kuikaribisha nyumbani mwako. Ndio maana na lance message kwa kila mkongomani yoyote aisikie. Jambo ambalo naweza nikawaambia sana ndugu zangu wa Kongomani, tuachane na hiyo ujinga ambayo tuko naonesha. Tuko naona adui yanakuya, tunamkaribisha kwa shangwe na vigelegele, tena tunamkaribisha manyumbani mwetu na kwanza mpatia maramani yote ya nchi. Sisi Wakongomani, kama tunataka kuinua nchi yetu, kama tunataka kuokoa nchi yetu ya Kongo, tuachane na hii ujinga ambayo tuko naonesha. Hii ni ujinga, na aliyeturoga huyu mzungu huyu ni lazima tumpige marufuku. Tushaona mitandaoni, tushaona kila kitu, kama hawa wa SSC na Masenko ndio bahusika na wahusika na kuzisha nchi lakini tungali na wakumbatia, lakini tungali na wapenda. Kwa nini tusiwapige marufuku? Hii masenko yote, hii manani yote, maeglise communauté yote, yote ni kupiga marufuku, lakini tungali naikumbatia. Ndio maana jambo nilipenda kusema sana, sisi Wakongomani tukiwa na umoja, tuige mifano ya mataifa mengine, yani tukiiga mifano ya mataifa mengine kama vile South Africa, wananchi ndio wanaongoza nchi ya South Africa. Mwananchi akisema hiki South Africa na niki hiki miki kinatuwaka si Wakongomani, nile hii nikisimama nitakufa, hii nikisimama. Hapana. Ukitaka kutetea nchi yako na shimama mara moja tu, ni mara moja. Ukiwa nyumbani utakufa, ukiwa kwenye vita utakufa, ukiwa wapi utakufa, ukiwa ofisini utakufa, ukikuwa wapi utakufa tu. Lakini ukishimama na kutetea nchi yetu ya Kongo, na tutapata amani ya kudumu. Ndio maana napenda kusema sana, sisi Wakongomani tutoe uoga ndani mwetu, tutoe ile udhaifu ya mzungu aliyeturoga na akatupandikiza mfumo makanisa na kutufanya kuwa vilema na kutufanya kuwa wadhaifu. Hii nilipenda sana kuambia, mnisaidie sana hii message, muipartage kwa kila mkongomani, aache kukaribisha M23. Unaozea M23 atakufanyia nini? M23 ndio Rwanda yenyewe, na kuna wako wanafika wakiteka muji bako na kia na liste yabo ya watu yao watamiliki pale. Haiko liste ya Wakongomani, ile ni liste ya Banyarwanda wako na kia naye, bakiteka fasi wanagabula ile mafasi, bakiteka ile fasi wanagabula, kila mtu anabeba nafasi yake. Tunakijikuta sisi Wakongomani tutatawaliwa, tutaishi tena maisha kunyanyasika. Mbona mnazoea maisha mkambi ni maisha mazuri? Muulize washaishi makambi, babadisie maisha ya makambi gisi watu wanateseka. Kama na nyinyi mnataka kuwa wakimbizi watumwa, mtasufrire na uhakikishe ni ukweli. Kama si Wakongomani hatufunguki macho na kuacha ujinga, tuinuke, tushikamane nao wazalendo, kupiga marufuku hata na jeshi ya FARDC, maana kuna wamoja washajiunga nao wa M23. Tushikamane na jeshi la wazalendo, tuwe na umoja, tutainua nchi yetu ya Kongo na tutapata ushindi mkubwa. Lakini tukikuwa na udhaifu na uoga na kuogopa na kusema mimi niende pale wakeniua, mimi niende pale wakeniua, hakuna kutafikisha nchi yetu. Lakini tukiwa na umoja, tushikamane, tuone adui. Hapana kuona adui yako nafanya mitingi, si bali tunaenda mshangilie. M23 wako nafanya mitingi, Si wale tunaweza mshangilia, si karibu baba. Ule ni babako wala ni shetani unakaribisha, unaingiza mnyumba. Kongomani tuachane na ile ujinga na upuzi. Ile ni ujinga na ni upumbavu ambao tuko nao. Huko namkaribisha M23 atakufanyizia nini? Unauza M23 anakia kutengeneza maendeleo ama anakia njo kuleta ukoloni ndani ya nchi. Unauza M23 anakia tengeneza nchi, anakia leta njo ukoloni. Tutateseka kama tuko macho. Tumunge rais wetu mkono na tushikamane, tuwe na nguvu na umoja, tutashinda hii vita. Tusiachie tu wazalendo, sisi raia tushikamane na wazalendo. Hapana yani tutoshe uoga ndani mwetu. Hapana kuogopa. Yeye yani bakikwe watapiga masasi watatumaliza. Acha watumalize tupate uhuru. Ni heri watumalize kuliko kwenda kwa watumwa. Hiyo ndio message naweza nikawaambia. Ni heri hao wa M23 watumalizie nchi yetu ya Kongo kuliko twende kwa watumwa wa nchi zingine. Hao wao wakitutawala, tuko watumwa chini ya sheria yao. Tutateseka sana sisi Wakongomani kama tulamuke na kushinda vita hivi. Hiyo ndio message nipenda kulancer kwa kila Mkongomani. Munisaidie sana hii message, muipartage kila fasi, kila Mkongomani asikie, atoshe upumbavu ndani ya kichwa yake na kutosha ujinga, ashimame na kuwa na umoja, shikamana na mzalendo, jiunge kwenye kundi ya wazalendo, ndio tutashinda hii vita. Hapana kwenda mFARDC, ingia kwenye kundi ya wazalendo, shikamana na wazalendo, tutapata ushindi na tutashinda vita hivi. Tutoe ile ujinga, tuige mifano ya manchi mengine, mataifa mengine. Ndaheshimie president wa Burundi alishimama akasema kwamba ni raia, hakuna raia ama serikali, sisi sote tupiganie nchi na tutetee nchi yetu. Mataifa mengine, South Africa ilipata ushindi kupitia raia, na hata mpaka leo kama South Africa ina amani ni kupitia raia. Raia ikisema jambo, ikifanya hivi na ni hivyo hivyo. Na sisi Wakongomani tufunguke macho, tusikuwe wajinga, tusiendelee kutawaliwa. Huyu mwaliturogaka mzungu ni kumpiga marufuku. Juu mzungu ndio mwanalituroga kutuletea hii makanisa, inatufanya kuwa watumwa, inatufanya kuwa wajinga, inatufanya kuwa wapumbavu. Ukitaka ambia Mkristo ili jambo anasema hey, hapana, achana na hivi ni dhambi. Ukitaka ambia Mkristo hivi ni hey, achana na hivi ni dhambi. Mbona unadhani kila kitu ni dhambi? Kumpiga adui sio dhambi. Kumpiga adui ndani ya nchi sio dhambi. Hiyo sio dhambi. Hata Biblia inaandika Wadaudi walipigana, wanani walipigana wote. Ndio maana sisi Wakongomani mnisaidie sana, kwa mwenye anakuwa na uchungu na nchi ya Kongo, apartage message kwa kila grupe, kwa kila Mkongomani aisikie. Tutoke kwenye ujinga, tuamuke sasa. Kama ni kufa, ni heri tufie nchi yetu ya Kongo. Hawa wa M23 watumalizie Mkongo, hapana wase tuende kwa watumwa wa nchi mingine, ama wakuje waingie watutawale. Wakitutawala tutateseka miaka na mpaka Yesu Kristo, huyu Kristo mwe tunachungaka mpaka sasa tarudiaka, tutakuwa watumwa na kuna amani itaingia Mkongo. Lakini si Wakongomani tukishikamana tu tunakuwa na umoja, yani tunasema ili ni hivi, tukisema tunaenda hakuna wako nasema hivi tunaenda, wengine wanaanza devi bamwa bako hodari, wengine bako baboga boga au bako, yani ni lazima sisi tuwe na msimamo mmoja. Tukisema leo tunaenda Rwanda na ni Rwanda, tukisema leo tunaenda okoa Bukavu na ni Bukavu, tukisema leo tunaenda okoa Goma na ni Goma, tukisema leo tunaenda hivi na ni hivyo hivyo, na ndio tutaokoa nchi yetu ya Kongo. Lakini bila hivyo, ndugu zangu, hakuna kwa tutafika. Hiyo ndio message nipenda kulancer kwa kila mkongomani wote aitekeleza. Hapana kupokea M23. M23 ni nyoka. M23 ndio adui mwenyewe huyo. Kona mpokea, kona mkaribisha, karibu baba, karibu baba. Atakufanyizia nini Mkongo? Bali ya kuya kuangamiza tu. Ya merci sana kwa kila mkongomani wote atakayesikia message na kuifanyia kazi.
Jambo jambo bwana journalist, habari ya magharibi, magharibi imepitikana. Bwana, tuko na susi tena, tumeona kukosa Bukavu tena imeanguka mikono tena ya rebelle. Watu walikuwa nalia ule Masunzu wanatia nani, wanatia mu nani mu troisieme zone de defense. Bwana, ule Masunzu kabisa haiko nani, haiko sana mtu mwenye mtu anaweza tilia confiance juu hakuna siku Munyarwanda alishapiga mwenzake, hakuna. Depuis bamutilie ku troisieme zone de defense, mambo iko naharibika kila mara na kila wakati. Goma njo imeenda, Bukavu njo imeenda, wanataka mata ile milie zote ile kunataka utuonesha kama presida wetu saa zimoya naye anaweza kuwa corrompu juu Risi namtumia ma iko naona ba Bulaya banani ba Amerika juu bako banamugombanisha kila wakati, Union Européenne, Union Americaine juu iko namugombanisha, lakini iko naenda tena nabo kufanya ba discours. Discours gani atafanya na hakuna solution yenye iko natosha kule. Risi nimeona video ya presida wa Risi Putin yeye mwenyewe kunasema iko prêt kuaider Congo, iko wazi kuaider Congo, lakini mwenye atasigner ile contrat ya ku basaidiane iko wapi? Hakuna. Presida wetu anaogopa juu tunajua kama mali yenyewe babaka alimwachiaka yote iko Ulaya, iko Ulaya kabisa. Akose iko naogopa akitoka tu Amerika bataconfisquer ile mali yake, ile mali yake bataiconfisquer. Njo kibaya cha kukamata mali una investir mu nchi ingine, wanaanza kiona sasa kutia mali yako mu nchi ingine. Bakongole banapenda Ulaya sana, kuishi Ulaya, na ile kuishi Ulaya njo inaleta mgogoro ya Kongo juu wabo wako wanaharibisha Kongo juu wanajua kama mali yabo washaidéployer fasi ingine, washaitia fasi ingine. Sisi maskini waanze kutuuaua sambuzi juu Bulaya njo bataishi. Wajue kama ile mali wanaficha Ulaya na wanaenda ishi Ulaya, wakati watatuacha mkoloni, kuna wakati nao watakosa fasi ya kurudiliana ka kesho juu mtoto wake atamwacha maisha. Kuna wakati Ulaya itarudishaka watoto wao mu Afrika. Kuna wakati tu watoto wao watarudiaka mu Afrika. Atarudia sasa wapi? Atarudiaka Kongo na ashaiuzisha. Atarudiaka wapi? Atarudiaka wapi? Hakuna. Atakutana mtoto wake atarudiaka na ashauzisha nchi, atarudia wapi kabisa? Basi tutakubali kuwa Warwanda juu tumeona njoo wako na force kutuzidia. Hatuna mtetezi, tuko kama kuku ambayo wameua babake, donc kuku wameua mamake, vitoto vinaanza tembea sakisi vinajisikia havina wako viongozi. Tugisi Kongomani, mkongomani anatembea tembea kama hana baba, na japo tulichagua baba ambaye atatulinda, lakini décision zake hatuzione. Anaendelea dialogue dialogue, solution haitapatikana mu dialogue. Wanasema tutasanctionner Rwanda, Rwanda hakuna sanction yenye watatosha makali. Basi Mungu yeye peke tunavipatia basi Mungu juu tusha bakongomani tushakuwa désespérés, tushakuwa désespérés kabisa. Kama fasi yoyote tupo, hatutaongea mingi juu tukiongea mingi watatuua miniti 2. Kama Idengo alikufa kuongea haki, ndio vile.
Naam, tunashukuru sana kwa wote ambao mko pamoja na sisi. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Jedoni Butoto kutoka Michigan USA, Kiza Salum Mashaka Ayamba, namuona pia Sani Ramadhan, Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Ankise Kandezi, wote wakiwa wako UK na Dafeza pia akiwa wako UK. So hayo ndio tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanani pia majira ya kesho asubuhi saa 12 kwenye habari zetu za moto. Wale ambao wako Ituri, ambao wako Beni pia na Bunia, Unasikia kule Kainerugaba mtoto wa Yoweri Museveni ule kichaa naye anasema kwamba anataka aingie kule. Amwache aingie. Nimependa gavana wetu amesema kama ataingia yeye aje tu, hata kutanana na wanawake hapo. Kwanza UPDF ni army mwenye yuko faible sana. Ba Uganda? Ya. Hamna kitu. Waje tu. Waje. Waje waingie. Tuko na shida ya mbolea. Kongo itakuwa na mbolea za mingi. Tukutane kesho bwana.